TV versus Seurus, ndakwifuriza ku munsi wakomeza kugenda neza, ibyo urimo byose Imana ikomeze ikurinde kandi ikomeze iguhe ibyo wifuza. Turi kwinjira muri weekend, ariko weekend yanjye iraza kuba iryoshye kubera ko ndi kumwe na RJ the DJ all the way from Tanzania, one of the best DJ in Africa, one of the best DJ for the continent. Reka mvuge gutyo, ariko ibyo turi buze kuganira turaza kubishyira mu rurimi rw'Igiswahili, ariko nanone turaza no kubigarukaho mu Kinyarwanda ho gatoya. Ariko ari hano kubera ko aje gutarama muri Crystal Lounge. Turaza ndetse no kuba dufite bamwe mu bantu babiteguye. Ese baraza gufasha iki umuziki wacu, abahanzi bacu baraza gufasha iki East Africa, baraza gufasha iki Africa muri rusange nka Crystal Lounge? Reka dutangire ikiganiro cyacu. Aho hose ndakwifuriza ko umunsi wakomeza kugenda neza. Barista The Moon ameze neza, Jay Naki ameze neza, na team yose turi kumwe tumeze neza cyane.
Yego, tumeze neza cyane.
Reka dutangire ikiganiro cyacu. RJ the DJ, karibu sana Rwanda.
Yes. Waramutse.
Microphone, welcome.
Waramutse, waramutse.
Waramutse, umeze neza cyane?
Yes. Neza neza. Yes, sir.
We mjanja bro. Mambo vipi kakangu?
Neza cyane. Mambo, yes, hii ni kama mara ya tatu sasa hivi.
Mara ya tatu hivi Rwanda. Yaani ukifika Rwanda tu kitu cha kwanza unajisikia ndani.
Yeah. Ah, of course, kwa sababu pia it's not very far from home.
Alright.
It's just 2 hours, I guess. Yeah, ni masaa mawili tu. So it's home.
Alright.
Afu everyone is here. Marafiki zangu wengi wako huku, so it's fine.
Safi sana. Yaani mtu akisema kwamba Rwanda ni nyumbani kama kawaida, hujali tu.
Ah, of course, it's the second home.
Alright, so my first question, swali langu la kwanza, nilifuatilia kipindi kupitia The Switch on Wasafi.
Yeah.
Alafu ukasema kwamba hupendi kulia hadharani. Kwa nini bro?
Kwa sababu kwa sisi wanaume we don't have to show our tears, man. We don't have to show our feelings. We need to be strong kwa sababu we the father of the family.
Sure.
Kwa hiyo you don't need to show like your weakness kwa familia. Kwa sababu ukionyesha weakness kwa familia, familia nzima itakuwa na weakness and all that.
Alright.
So yeah, that's why.
Alright, nice. Hivi na familia na watoto wangapi sasa hivi? Kwa sababu kuna swali ambalo naenda kukuuliza, lakini kwanza nijibu kwa hilo. Una watoto wangapi, familia yako?
Na mtoto mmoja, yes, na mke ambaye we have like 11 years right now.
Fresh? 11 years.
Yes, together.
Hongera bro.
Thank you so much.
That's nice.
Thank you so much.
Unajua kwa nini mimi nimekuuliza swali la kwanza la familia? Kwa sababu kuna saa watu wanachukulia DJ kama ni kazi ya uhuni. Kwa nini kuna saa watu wanachukulia hii kazi kama ni kazi ya uhuni bro?
Kwa sababu a lot of people wanajua entertainment, burudani ni ya uhuni.
Sure.
And kwa sababu pia huwa kwa huku Afrika inachelewa sana sisi kutupa faida. Tunachelewa kupata pesa kupitia entertainment.
Sure.
Kwa hiyo watu wengi ambao wanaingia kwenye entertainment, hasa zamani, I'm not sure about this time, kwa sababu this time around watu wengi wamefanikiwa kupitia. Mimi mwenyewe nimekuja Rwanda huku kwa sababu ya music, nimekuja Rwanda kwa sababu ya entertainment.
Yeah, sure.
Nisingeweza kuja Rwanda bila entertainment. Kwa hiyo kwa sasa hivi sisi hata watoto, wazazi wana support watoto zao wafanye entertainment, lakini kipindi cha nyuma ilikuwa sio rahisi kwa sababu tulikuwa tupate pesa. So yeah.
Yeah, kwa sasa ni sawa. Ni kazi ambayo unaweza kutegemea.
Kwa sasa I don't, it's half half, yani 50-50.
Half 50-50, right?
50-50. How 50-50? Kwa sababu kuna familia ambayo haipendi watoto wao wawe katika entertainment, na kuna familia inawasikiliza watoto.
True.
Kwa hiyo kuna zile familia ambazo hawataki watoto wawe kwenye entertainment, ni sawa, na kuna familia ambazo mtoto anasema, "Mama, mimi napenda kuimba, mama napenda ku DJ, mama napenda kuchora, mama napenda kucheza basketball, mama napenda you understand?" Kuna wengine hawataki kabisa, "No, no, no, you don't have to play basketball, go to the university, finish your studies," you understand?
Studies, right?
Yeah, that's it. So yeah.
Yaani DJing kwako ni kazi ya aina gani?
Actually, to be honest, mimi burudani ni I respect entertainment kwa sababu huko internationally watu wanakuwa billionaires kwa sababu ya entertainment. Watu wanakuwa billionaires, man. A lot of people wanakuwa na mapesa mengi kwa sababu ya talents na nini. Ukiwa umepata pesa alafu hauna talent, inakuwa labda umesoma sana. Kwa hiyo ni mawili: usome sana uweze kufanya kazi serikalini au ufanye kazi katika kampuni kubwa za simu za nini.
Yeah.
Yeah, kama hujasoma sana umepata kipaji, ndio utakuwa labda umechaguliwa huko ma NBA, mawapi mawapi, kwenye tennis, something like that.
Sure.
Yeah.
Alright. Nice. Niruhusu kwanza nikusurprise.
All right.
Alafu utaniambia kama umekuwa surprised ama haujakuwa surprised.
Okay. All right.
Lakini kwanza nikuonesha hii kitu kwanza. Director, reka musabeho gatoya narangiza nyereke iyi image kugira ngo RJ nawaze kumushyiraho ayireba, araza kumbwira uburyo yiyumva, araza kumbwira icyo yibuka, byose uraza kubikurikira mu kiganiro cyacu RTV Versus. Ndi kumwe na RJ all the way from Tanzania. Aho uri hose reka nkwifurize ko umunsi wakomeza kugenda neza. Twihuse cyane, reka tubanze tugende n'iyi surprise and then RJ nawaze kumushyiraho, noneho turebe niba koko ahangaha yarahishimiye, yarahakunze, yarahabonye iki, byose araza kubitubwira. RTV Versus.
Kile toko wauni tunaila.
Je, surprised ama ilikuwa Burundi, I say. Yeah.
Yes, yeah, ilikuwa Burundi, I think last 2 weeks. Yes, yeah, man, what's mad?
Last 2 weeks Burundi and this week Rwanda.
God is blessing me.
Yani watu wakikuonesha mapenzi ya kama yale, yani unayachukuliaje? Changamoto kwako ni changamoto gani yani?
Hakuna changamoto. I just love to be loved. Hakuna mtu ambaye hapendi kupendwa.
Sure.
So mimi kwa sababu I also show love to my fans, to my friends, to my family.
Ni furaha tu.
Kwa hiyo mtu akini love back, I feel good to be loved.
Right.
You understand? Nafurahia sana. Nategemea pia actually mapokezi ya jana pia yalikuwa mazuri. I should thank my brother Danny kwa arrangements and all that.
That's nice.
Yes, mapenzi yanakuwa yanakupa pia mtu nguvu ya kufanya kazi zaidi.
Nice. Acha tuongelee kuhusu album The Changes. Kwa nini ulitaka kutengeneza hii album The Changes? Kuna kitu ambacho ili change ama kwa nini uliwaza kufikiria hii album The Changes?
Changes, I wanted to change. Actually, I used to be very bad boy. Like I used to drink a lot.
All right.
I used to go out a lot.
All right.
I used to like smoke a lot. And back to like 2016, I decided to stop everything. So yeah, and from there I decided to like do music seriously and all that.
All right.
And that's why I called my album Changes.
All right.
I dedicated the album to myself.
That's nice.
Yeah.
Kitu gani ambacho hauwezi kusahau kwa kutayarisha hii album? Kwanza mimi nilipenda the cover kwenye screen unaiona.
Yeah.
It was amazing.
Yeah, that's changes, you know what I'm saying? Like steps by steps, me and Diamonds right there, me and my mom, from muona mimi na Diamond toka watoto mpaka tuko tena pamoja pale tunaimba pale.
Exactly. Yeah, man. All right. Ni kweli.
Yes, kwa hiyo ni mabadiliko.
Yeah.
Yeah. Now, I'm the one who watching everything.
Yeah, yani unaangalia pale mlitokea na kwa sasa.
Yeah, you know what I mean? Yeah.
Nice, that's nice. The cover was very, very nice. Changamoto gani unakumbuka kwa kutengeneza hii album?
Kitu ambacho kinanifanya hadi sasa hivi sijatengeneza album pia kwa sababu that was 2000 and 2020, right? That was 2020, so like 4 years back, I guess.
2020, right.
Album mimi I'm not like siimbi kwenye nyimbo, wanaimba wasanii. Kwa hiyo unaweza ukamwambia msanii leo kwamba nimekutumia beat, ingiza sauti na nini.
True.
Msanii after 2 weeks akakwambia, "Can you resend? Kwenye transfer ime expire, send it again."
Okay.
Alright, you do it again. Unaweza ukamwambia producer kwamba bana, naomba faili ya Morgan Heritage au naomba faili ya Meddy wa Rwanda, nataka ku anaweza akasema bana, faili mimi
Ama Khaligraph ni nimepoteza. Tuongeze sasa.
man, yani unaona kwamba oh my God, kuna wasanii ukimtumia beat leo anafanya leo leo.
Yani unaongeza tu.
You're like yo yo yo, yani ndio hivyo, kwa sababu pia nyimbo si ni nyingi.
Yeah.
Kuna mtu ukimtumia beat leo anafanya leo, anakurudishia leo, and like yo, unakuwa surprised. Kuna mwingine ukimtumia beat leo, after maybe like 3 months. Ndio maana hata wasanii wengine hawafanyi collab. Ukiangalia wasanii wa Nigeria nini, they don't do collabos, man, they just do solos.
True. Solos, yani.
Yeah. Kwa sababu solo ukiamua unaenda studio leo, kesho unachukua mastering nini, you like you release the song. Lakini collabos na it's not like wanafanya makusudi.
Inasumbua.
Okay, kama mimi sasa hivi niko Rwanda, kesho kutwa naenda China, I don't wanna like, sitaki kuzungumzia music for now. I just wanna deal with my tour and all that. Kwa hiyo ukinitumia nyimbo alafu mimi labda Shamo ukanitumia maclip kibao niapitie nini, pictures nini, you understand?
Kweli.
Kuna vitu nataka nifanye, niangalie kitu gani cha kufanya. Kwa hiyo ukinitumia nyimbo yako nisikilize, alafu wasanii na watu wa kawaida wanasikiliza nyimbo tofauti.
Kweli. True.
Sisi tunasikiliza nyimbo step by step. We don't listen to the song like you play the song and you just vibe with it. No, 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 no. Tunaweka nyimbo, tunasikiliza, tuna stop, tunarudisha nyuma, tunaona okay, hapa amepanda sana tu. Yani kama tunasikiliza na mixing at the same time. Kwa hiyo ukiwa unafanya vitu vingine au una vitu kichwani huwezi. Kwa hiyo pia sijawasema wasanii ambao ukiwatumia nyimbo wanachelewesha, kwa sababu hata mimi pia ni part of them.
Yeah. True.
Mtu anakutumia hata text tu leo, "Hi RJ, good morning," unamjibu like this is Friday, unamjibu Monday, "Good morning."
After like
Lakini watu wengi wanaokufahamu wanajua, yo, my brother is busy, very busy. Kwa hiyo ukimwambia good morning Monday, atakwambia tu hey, good morning.
I know.
Ndio maana ukitaka kuwasiliana na msanii usimwambie hi hi hi, mwambie "Hello my brother, good morning, this is it, nini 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 nini, I want to hey, hey."
Yaani ujitambulishe kila kitu done.
Mimi siku nikisoma hata next week, kwa hiyo nitakujibu straight, lakini ukiniambia hi hi, zile hi zipo nyingi sana, kwa hiyo nitajua one of those.
Utaona tu jamaa alikuwa anataka kuongea huyo.
Yeah, that's it.
Nice. Ulikuwa na lengo gani la kutoa hii album?
Actually kujitangaza, unajua ndio maana sasa mimi nipo Rwanda sasa hivi kwa sababu mmenifahamu maybe kupitia album, maybe kupitia nyimbo mimi na Meddy, maybe kupitia mimi na The Band, au maybe kupitia like, you understand. Kwa hiyo pia album imenisaidia mimi kufahamika, na ndio maana naweza nikawa ni msanii like DJ mwenye tuzo nyingi kuliko tuzo watu wote like DJs wengi Afrika kwa sababu ya album. Album DJs wako wengi kila sehemu, kila sehemu kuna DJs wengi, hadi mtaani, hadi kwenye clubs, kwenye nini.
Kweli.
Lakini ukiwa na nyimbo, mtu akisearch RJ the DJ anapelekwa RJ the DJ mwenye changes, anapelekwa RJ the DJ mwenye tour, so inasaidia wewe kukuweka katika sport. So yeah, that's it.
Yeah, kuna kitu ambacho huwezi ukasahau, ugumu gani kwa kutengeneza hii album The Changes?
Ah, kitu ambacho siwezi kusahau bwana, kuna matatizo yalitokea ambayo sijawahi kusema.
All right.
Siku ambayo tume release album, kuna matatizo yametokea mimi na management yangu na nini, misunderstanding na nini.
Pole.
That's why we didn't even shoot the videos, we didn't push, we didn't, yani tume drop to album.
Sorry.
From there tukagombana, matatizo like hatujagombana mimi na management kwamba we don't do anything together. Like kuna biashara zimeingiliana kati, mambo ya polisi yakatokea nini na nini.
Sorry.
So it was crazy, man, it was crazy, but I pray a lot, so I prayed and I just moved on.
Alhamdulillah. Tuongee kuhusu hawa jamaa. Hata umeongea kuhusu hao. Meddy and The Ben.
Yeah.
Ni wasanii wana kipaji kia aina gani? Yaani vipaji vyao ni vipaji vya aina gani?
Sijajua kuhusu Rwanda, lakini I don't know sijui kwa nini wanaimba sana.
Yep.
Yani Rwandese sijajua ni, I can't explain.
True.
Umeona kama wazungu wakina Justin Bieber, wakina tuseme labda Chris Brown wanaimba sana, yani wanaimba ni kama wanaenda shule kuimba.
Chris Brown. Yeah. Usher, Raymond.
Ndo Rwandese wanaimba, yani wanaimba like unajua yo, I don't know, sijajua kuhusu undergrounds.
All right.
Kama nyimbo ambayo nimesikia sasa hivi nikakwambia nataka kushazam, you understand?
Yeah, Logan Joe, Kenny Kesha.
Yani ukisikia unaona kwamba this guy is a musician, you understand? Lakini sisi huku Tanzania kidogo tuna wajanja wajanja, sisi tunafanya tu kwa sababu labda tunatafuta pesa, lakini Rwandese, man, they can sing.
Ni kweli. They got talent.
First time nimemtumia nyimbo ya The Ben Diamond, he didn't say nothing.
Yeah.
Yeah, nimebana, bana, that's The Ben, he wants to have a song with you.
All right.
Akasema oh my goodness. The Ben akatuma kama nyimbo sijui tano au ngapi, Diamond akachagua zote, akasema yo, you understand?
Tufanye zote tu, usijali.
Kwa sababu ni mtu ambaye ana kipaji sana sana.
Jana amemsikia anasema huyu anaweza.
Yeah, that's what's up.
Yeah. Nice. Wewe ni mtu ambaye umepitia kwenye vitu vingi. Media house, as DJ, kama msanii, presenter.
Yeah. And presenter too.
Lakini umeingia hata kwa tasnia ya filamu.
Yeah, definitely.
Si changamoto kwako kufanya hizi vitu zote?
Kwanza I don't drink. Nilivyosema changes pale the time nimesimama, yeah, I stopped drinking, nini nini, smoking and all that.
You've changed. All right.
Kwa hiyo nikisema asubuhi, I think pia hata Dani atakuwa ameshangaa tumechelewa kulala, lakini mimi saa 8 tumechati, saa 9 tumechati, asubuhi kanikuta online, ilikuwa 8 in the morning, na tayari ni wafanyakazi wangu wote wako like nimekuja na drama boy wangu anaitwa Ben, nimekuja na my, yes, anaitwa Shamo, na my like personal assistant anaitwa Ali.
Boom. Nimeona. Videographer. Yeah.
Wameamka mapema na tayari tumesha picha za jana zile wameshazitengeneza, wameshasafisha, wameshanitumia video, wamesha edit, wameshatuma, na mimi saa 2 nimesha post, you understand? Which means I don't drink and I concentrate with what I do. Yani concentration ni kubwa sana. Kwa hiyo naweza nikafanya kwamba this weekend naifanya kwa music, alafu next week, like weekdays, naifanya kwa movies, alafu maybe from Monday to Wednesday nitaenda Wasafi 'cause mimi ni head of music department, mimi ni like, yeah.
Nice. Yeah, sure.
Kwa hiyo naweza nikasema Monday mpaka Wednesday nitaenda Wasafi, nitaangalia what's going on, nini nini. Thursday and like Thursday, Friday nitashuti movies hivi na hivi, so I can plan my stuff like properly.
Ah, bro. Ah, wewe ni hatari kweli.
It's crazy, I know it's crazy.
It's crazy, eh? Nice. Tuongee kuhusu mziki wa Afrika Mashariki, East African music. Unapenda, hupendi, changamoto gani?
We're doing good kidogo kidogo, kwa sababu Nigerians na South Africans wamekuja sana sasa hivi.
Alright.
Mimi siwezi kuwasema East Africans kwa sababu we don't get anything, to be honest. Wote wanaoniangalia hapa, they know, they understand.
Yeah, sure.
Usione mtu kaimba baadaye akapotea, kaimba baadaye akapotea, anachoka. We don't get anything, my brother. Unaweza ukafanya video yako ya dola 50,000 ukaja kupata dola 20,000 faida.
Hasara hiyo.
Unaweza ukafanya video ya dola 5,000 ukapata faida ya dola 2,000. Hatuna, tungekuwa tunafanya ile kama tunapata pesa kwenye publishing nini au Spotify ingekuwa inafanya vizuri kwetu sisi Africa, as in huku East Africa Spotify ifanye vizuri, you understand? Na ndio sema watu wengi wanapata pesa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo sisi yani kwa sababu labda tu tunapenda entertainment au labda tunapenda kipaji chetu tunataka kukiendeleza, lakini yo man, sawa, mimi am one of them.
Yeah.
Tuendelee tu kupambana, let's just keep doing, kwa sababu Nigerians wanafanya sana kwa sababu they get money, wanafanya shows kwa bei ya juu, kwa wengine kwa sababu wameanza muda mrefu, wameanza muda mrefu, kwa hiyo tayari industry yao, yeah, kwa tayari industry yao ndo watu wanafanya, wanapata pesa kwenye publishing, wanapata sijui ma endorsement makubwa, wanapata shows kubwa.
Kwa sababu kwa nini wanapata pesa, bro? Ah, yani iliwachukua muda.
Lakini pia wameanza muda mrefu toka za enzi za kina Two Face sijui nini nini huko wakina nani sijui Fela Kuti, very long time.
Yeah, sure.
Lakini wakati wanafanya long time target yao ilikuwa ni US kwa sababu pia ni karibu na US, right?
Yeah, sure.
Kama nyinyi pia mko karibu na US, right? Si ndio?
Ah, sio sana, bro.
Sio sana, right?
Tuko karibu na Tanzania.
Lakini watu wa huku wengi mnaenda sana US kuliko, yeah, sasa sijajua, like I don't know, kwa sababu labda it's sio karibu, lakini ingekuwa karibu kama Nigeria kule ingekuwa tuna adapt vitu vyao.
Hey, wanaenda US sana. Yeah, sure. Yeah. Nigeria. Ingewezekana. Ni kweli.
Nigerians wana adapt vitu vya nani, vitu vya US sana, na watu wa US wanaenda sana Nigeria na nini, kwa hiyo wanabadilishana na nini, exchanging everything, so wanapata pesa. South Africa hivyo hivyo, same thing, wamepata pia uhuru long time ago, kwa hiyo wanakuwa rahisi kwamba sasa hivi let's deal with the music, sasa hivi let's deal with education, sasa hivi let's deal. Sisi sasa si unajua tena bwana tumechelewa, kwa hiyo tunataka kudeal na kilimo kwanza, hatuwezi kudeal na mziki.
Yeah, tuna.
Kwa nini tudeal na mziki wakati kilimo chetu kiko chini?
Yeah, kweli.
Kwa hiyo basi, yeah.
Ndio hivyo. Kwenye vipaji tuna nini hasa kwenye vipaji vyetu East Africa?
Kwenye vipaji, sisi tuna vipaji vya mpira, like mpira, football, basketball, kuimba.
Hata nimeona Tanzania wana box, bro.
Yes. Sisi kuimba kiukweli sio sana, sio sana kwa sababu labda watu hawajitokezi sana.
Yego.
Wachache tu. Ukisema utamsema Harmonize, utamsema Diamond, utasema na Zuchu, utasema yaani utawataja tu.
Ni kweli.
Ndio maana mimi ukisema nitaje, nitataja kuna Andy, kuna Medi, kuna yani nitawataja, lakini huwezi ukasema ukitaja Nigeria, Nigeria ukitaja yoyote ni anaimba.
True. Yaani wachache tu tunawajuana tu. Ni kweli.
South Africa ukitaja yani yoyote utakayemtaja wako wengi. Sisi tunaweza yani vipaji vya asilia, vipaji kama vya kucheza basketball, vipaji vya kucheza boxing, vipaji vya kucheza mpira vilitoka shule. We are very good at it.
Sure.
Lakini kusema kwenye mziki,
Sio sana.
kwa sababu pia labda hatupati pesa, kwa hiyo hatuwezi kufocus. Yeah.
Nice. Kuna urafiki lakini kuna undugu Lakini kuna na kuheshimiana kati yako na Diamond.
Yeah.
Yaani unaweza kutafsiri haya maneno kivipi kutokea kwako, bro?
Kama ulivyosema, mimi na Diamond ni ndugu sisi. Mama yake na mama yangu ni mtoto mdogo wake. Lakini pia we respect each other very much kwa sababu mimi ni kaka yake, nimempita mwaka mmoja tu lakini kwa sababu tulikuwa karibu sana, tumekuwa pamoja, ni ndugu ambao tumekuwa pamoja, tumesoma shule moja, tumekuwa pamoja, tumefanya hadi kwenye music tukaingia pamoja.
True. Alright.
Kwa hiyo we talk, yani tuna kitu kimoja tunachokizungumza. Kwa hiyo every time, yani kwenye simu tukiongea tunaongea same thing and same thing since day one, na hatujawahi kukoseana heshima, hatujawahi kuwa tofauti. So I think I don't know, labda kwa sababu wazazi wetu walivyotukuza, something like that.
Ni kweli, ndio hivyo. Kwa nini hukuendelea kuimba? Kwa sababu kufuatilia interview yako, wakati unaanza na Diamond ulikuwa unapenda kuimba lakini ukaacha. Kwa nini uliacha kuimba, bro? Sio kitu chako ya?
Sijawahi I guess nahisi kama siwezi sana au sipendi sana, sijajua kama siwezi au si, I don't know.
Alright.
Nadhani kama ningekuwa mimi nikiimba unaweza ukasema naweza kuimba, lakini mimi mwenyewe naona kama siwezi kuimba.
Sio yangu.
Au labda ningefanya zaidi ningejua, kwa sababu kuna vitu vingine unakuwa unazaliwa haujui, lakini unavyozidi kufanya unakuwa unajua, una master. Kwa hiyo labda ningeendelea kufanya ningejua, au labda tu was not my thing, that's why nika dedicate myself kwenye movies and DJing.
Alright. Tuongee kuhusu maisha ya ujana leo. Unapenda ama upendi? Tumeingilia kati ya social media, watu wenye wako kwenye social media, vijana wengi wako kwenye social media. Ni kitu kizuri ama ni kitu ambacho tunaweza kwenda nacho taratibu tu?
Lakini sasa hicho kitu ni utandawazi. Hicho kitu ni utandawazi kwa sababu huku ni Afrika.
True.
Siku zinavyozidi kwenda na sisi tuna adapt vitu vya nje.
Of course.
Kwa sababu ukisema tuseme kama nini? Ukisema simu zilianza kuwa nje. Zile simu ambazo unaona kabisa, alafu ndo zikaja Bongo.
Bom.
Kwa hiyo kule zilikuwepo, alafu baadaye zikaja Afrika. Kwa hiyo na sisi tunaanza kuenda kama wale. Kwa hiyo ukisema tunakosea, labda ukifanya too much utakuwa unakosea, lakini hatuwezi kukosea kukataa maendeleo. Kwa nini tukatae maendeleo tuseme tunakosea maendeleo? Yayo ni maendeleo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni tusiyatumie zaidi. Tunatumia kiasi. Kama wewe ni baba unaweza kumwambia mwanao hivi na hivi, lakini kitu ambacho nimejifunza, kitu ambacho wewe umefanya sana, ukimwambia mtoto wako anakuona kama wewe kwa sababu ushakuwa mzee.
Yani kweli. Ni kweli.
Anaona baba bwana kazeeka sana, anaambia mimi nisinywe pombe.
Yani haendi na wakati huyu. Ndio hivyo, bro. Yeah.
Kumbe wewe umefanya, unaona, yani wewe unaona kabisa mwanangu kama mimi, okay, me I used to drink a lot. Kwa hiyo nikimwambia mwanangu usinywe pombe, ataona kama huyu baba anaongea nini. Kumbe mimi naambia mwanangu ukinywa pombe uta lose focus and all that concentration nini nini, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Lakini ataona kwamba nikimwambia don't go out ataona nisitoke.
Ah, huyo.
Yaani baba ananiambia nisitoke kweli.
Kwa nini yani?
Lakini sasa kwa sababu tayari wewe ulikuwepo.
Ushapitia yani.
Kwa hiyo ya ndio hivyo, lakini pia huwezi kuzuia maendeleo na huwezi kuyachukia maendeleo, japo kila maendeleo yanakuja na changamoto zake.
Alright.
Yeah.
Nice. Bamwita RJ the DJ all the way from Tanzania. Reka tubanze tugende n'indirimbo yakoranye na Meddy, yakoranye ndetse na Rayvanny, bakubwira ngo "We Don't Care", indirimbo ishimisha umuntu wese uri kumwe natwe. Ubundi turaza kugaruka twakira Hugos, araza kutubwira byinshi wenda uyu munsi bari gutegura gufasha arts, gufasha abahanzi, gufasha entertainment yacu, biraza kumwemerera mu buhe buryo, ese araza gutekereza abandi ari buze gufasha, byose turaza kubigarukaho tukiri kumwe na RJ the DJ ukurikiye RTV Versus. Aho ukomeza ugira ibihe byiza ibyo urimo byose, kandi ndakwifuriza ku munsi wakomeza kugenda neza. Weekend nziza ku muntu wese ukurikiye RTV. Twihuse cyane, "We Don't Care", Rayvanny ari kumwe na Meddy, ari kumwe na RJ the DJ.
RJ the DJ made beats on the beats.
Would you stay another night? Would you dance a little while? Would you tell the DJ to play a song? I know you want some more. Baby, baby, look at me. Everything you'll be alright. Can you spend the night with me? Yeah, yeah, yeah. Don't you worry, don't you rush. The night is so young. Let's get one more shot. Drinks on me, baby, we don't care. Baby, we don't care.
For real. Let us feel so high. Bring your body close to me. Shorty want it for me. Baby, don't feel shy. Naonyegera, nyongorera, umurizo mutima waje, waje. Kiuno, katika, napenda kakimeza na kutapika, miguno, nafika, wapambe wakisema we don't care. Baby, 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 we don't care. Show me some love.
Komeza ugire ibihe byiza. RJ the DJ, Hugos, welcome home for the first time, my brother. How doing?
Good, good. How are you?
Good, good, good. Okay, have a seat, sir.
My brother.
All right.
My brother.
That is yours.
It's a coffee.
It's a coffee, Rwandan coffee.
The Rwandan coffee.
A shot of coffee.
Short one. You love it?
The best one. I love it.
All right, nice. The microphone. Why have you decided to invite my brother all the way from Tanzania, RJ, sir?
Why not, man? He's the best. RJ the DJ, he's the best producer, he's the best DJ.
Appreciate.
He's the best actor in Tanzania. Not in Tanzania, actually. He's internationally recognized,
Definitely.
All right.
well-known artist.
Okay.
And Rwanda deserves RJ the DJ.
Yeah.
All right.
And RJ the DJ deserves the beautiful city of Kigali.
All right.
Definitely.
Why not, right?
Definitely. Thank you so much.
According to Crystal Lounge, what are you planning to keep supporting, to keep giving some shows to East African entertainers, artists, or even Rwandan artists?
Well, to be honest, it's been only 2 months since we officially opened the Crystal Lounge.
All right.
And we have hosted big artists, talented artists, DJ entertainers from Rwanda, like DJ Marnu, DJ Toxic, you name them. And we also brought entertainers from Uganda, like DJ Selecta, DJ Key.
All right.
She's, I think, from the US, but she lives in the Uganda.
Yeah, sure, sure, sure. Sure.
And RJ the DJ is going to be performing on Saturday. Friday, which is today, Juma Jux will be at Crystal Lounge.
Okay.
So the aim is to bring all talents of our continent to Kigali.
Okay. Why are you happy to bring my brothers from another mothers in Africa to this town, to this city? Why? Are you happy with Kigali?
We're from the same mother. We're from the same mother, not another mother. We're all Africans.
All right.
So I would like to thank the people and the government of Rwanda, first of all, because you guys created the platform. You guys created the safety, security, and all that for all of us to come and be part of this community.
Blessing. Yeah.
So in my opinion, every individual who does business in Rwanda has a responsibility to add value to what you guys have built so far. And at the same time, music, entertainment has its own language.
Yeah, man.
It's a language of love, a language of peace, if we use it properly. So there is one guy that I forgot to mention. He's one of the best bassist and the founder of Eritrean Got Talent.
It's okay. All right.
His name is Yemane. He has also performed in Crystal Lounge.
Okay. All right.
So all these talents, if we use it, if we utilize it, I think we can spread love, we can spread peace to our continent.
So I think last night you invited David Chappelle. David Chappelle was there?
The last night, no.
You're the one who invited them?
No.
All right, so maybe confused, right?
Maybe it's wrong. Yes.
But maybe my last question to you, are you happy to work Here in Kigali in Rwanda?
I love it. You know, I am originally from Eritrea and I live in the US.
Okay.
And I have been here the last 7 months. I left to the US to do my things there. My plan was to stay there for another 4 or 5 months, but I cannot take it. So I came back after 2 weeks.
You decided to stay.
I came back after 2 weeks because the love of Kigali.
Yeah, all right.
Man, once you have it, it's not going to let you go.
All right.
So I love Kigali. I love the people. I love the peace. I love the security. And I hope and I pray this will continue because you guys are leading by example.
Fantastic. All right.
And I want every country, every city to follow your footsteps.
So according to what you are doing, any message to the government who are supporting you just to work from here?
The message is clear. Thank you. Thank you, and keep it up. Keep not only the government, also the people, peaceful people. So I feel Rwandese, I belong here.
All right.
And everyone who comes here, you know, my experience, they love it, and just keep it up. And you're inspiring the continent, you're inspiring the world. So I would like to say thank you.
Thank you too, sir.
Thank you, my brother.
Thanks for coming. But you have to stay. You have to stay. You have to stay. RJ, watu wategemee nini kuhusu show zako mbili, right?
Mimi bwana, the good thing about me, it's a music, first of all, it's entertainment for me, but I'm socializing.
Sure that. All right.
We talk, we chill, we drink together. We can also exchange numbers. We can talk business, like, you know what I mean? If you see me, you see your close person, you understand? I'm very close to everyone.
Yeah.
I'm going to give love to each other. I'm going to give love outside. So I'm here for you. So whatever you see me, come take a picture with me, come shake my hand, let's talk, sit down. You know, don't be afraid of me because if you're my fan, you're the one who made me here right now.
Yeah.
So you're one of my family. Yeah, that's it.
All right, nice. First of all, nakushukuru kwa kukubali mwaliko.
Thank you.
Thank you so much. Wasalimia wote pale and then you are doing good as Wasafi. Nimeona tamasha ambazo mmefanya mikoani tofauti Tanzania. Keep supporting artists, keep supporting East Africa, keep supporting our own Rwandan artists. Why not? Hizo collabo zinawasaidia sana. Ujumbe gani unaweza kupatia wasanii wa Nyarwanda ambao wanakufuatilia kwa sasa?
Ujumbe mimi siwezi kuwapa Wanyarwanda peke yake. Nitakuwa nimewatenga. Ujumbe nawapa East Africans kwa pamoja. Let's invest. Let's invest and let's keep doing, like, let's do what we do. Let's tuendelee kufanya, tuendelee kufanya kwa sababu mimi na muda mrefu nafanya hivi vitu. And I keep growing, nazidi kukua, nazidi kukua. Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Safi bro.
Ningekuwa nafanya sasa hivi, maana ndo ningekuwa nimeanza sasa hivi.
Yeah.
Lakini nimeanza muda mrefu. Kwa hiyo kuna watu wengine wananijua leo hapa kupitia television, like this interview and all that. Lakini kuna wengine wananijua before, kuna wengine wananijua kupitia music, kuna wengine wananijua kupitia movies.
Yeah. Yeah.
So let's keep doing. I love to invest kwa sababu naweza nikasema to invest, lakini hatuna hicho kipato cha kuinvest. Lakini let's invest even our time, kwa sababu uki-invest your time kwenye kitu unachokipenda uta create vitu vingi vipya. Alafu mapesa yatakuja tu huko mbele, yani mapesa yatakuja kama kwa mfano mimi hapa, mimi kwa sasa hivi sina tuseme nini, sina mtu ambaye anani sponsor kufanya kazi zangu, and I'm not under anything. Kwa mfano kama Wasafi ni mimi ni nafanya biashara ya muziki, entertainment kwa pamoja ndani ya Wasafi Media, umenielewa?
All right. All right.
Lakini sipo under WCB label, umenielewa?
WCB, yeah.
Kwa hiyo nitaendelea kufanya muziki nini nini. Unaweza kushangaa wakaniona ma Universal huko, wakaniona Warner Music huko, wakaniona watu wakasema kwamba this DJ is supposed to be signed. Kwa hiyo from there sasa ndo nita expand to the world and all that. So let's keep doing, let's invest our time. Kama pia tuna pesa kidogo, let's invest to tufanye fanye. Alafu kingine cha mwisho, kama unaanza kufanya, usitake sana kufanana na mwenzio ambaye alifanya muda mrefu. Kama mimi ninakwambia show yangu nafanya dola 10,000, alafu wewe ndo umeanza juzi na ukasema mimi itabidi nichukue dola 10,000 kama RJ. Mimi nimefanya show za bure nyingi sana, nimeomba sana, yani nimeomba sana. Kwa hiyo usifate mtu alivyo tu unavyomuona leo.
Nawe ukafanya kama yeye, umenielewa? Uliza au learn, jifunze kupitia watu wa nyuma na nini na nini. Yeah, fanya bure, omba, sogeza watu wakuone kwanza.
Yani create your connection ya watu.
You understand?
True.
Mimi siwezi tu kukupa show kama sijakuona, lakini nikikuona kwenye shows, kwenye stage, nitasema, "Yo, I want this DJ, I want this artist, I want this nini nini." So yeah, wote wenye vipaji, basketball, football, tennis, boxing, let's keep doing it, doing it, doing it, and let's pray hard. That's it.
Yeah, message kwa vijana watafutiaji.
Message kwa vijana nadhani ni kama inafanana na hiyo, kwa sababu hiyo sio tu sijawapa tu wasanii, nimewapa tu wote in general. Ila tusali kwa njia yoyote. Kama ni Mkristo, sali kwa njia ya Kristo. Kama ni Muslim, swali kwa njia ya Muslim. Kama dhehebu lolote, kama ni dini yoyote, just talk to your God, talk to your ongea mtu ambaye unamwamini.
Sure. Create and yeah.
You understand what I mean? Kwa sababu unacho manifest ndio kinachotokea. You understand what I mean? Kwa hiyo kile unachokitaka ukiwa unakiomba kila siku, usiku, kila saa, kila saa, at the end of the day, hata ukifa, kile kitu ambacho unakifanya kwa ubora ndo unachokiwaza kitokusumbua hata kaburini. Ukiwa unaishi vizuri na watu, ndo vile vitu ambavyo vinakuzunguka kule kaburini. So tuishi vizuri na watu pia. That's it, that's it, that's it.
All right. Thank you so much. Asanteni kwa kuja. Hugos, thank you so much for blessing this room.
Thank you.
Keep supporting artists, keep supporting entertainment, and keep your brain here in Rwanda.
Thank you.
Stay here.
Definitely, my brother.
Here it's your home.
I will be happy to do that.
Don't leave Kigali. Don't leave Rwanda, right?
I will not, man.
Trust me?
I'm from here. I belong from Rwanda.
Promise. All right, sir.
Hey, don't miss out at Crystal Lounge this weekend and all the weekends.
All right. Okay. All right.
Please come and visit us for lunch, dinner, and oh, RJ the DJ.
Especially with the RJ this weekend, right?
Oh, so maybe we can invite some friends tomorrow for the lunch, right?
Yep.
Of course, please.
So you guys, if around, come to like Crystal tomorrow for the lunch.
Okay. Yani, all right.
The bill's gonna be on my brother right here. Yeah, you're welcome too.
All right, I'll be there.
Okay, put me on the spot. It's on.
I'll be there.
Thank you.
Asante sana. All right, Sarakoze RJ the DJ ndetse na Hugos, dushimira umuntu wese ugerageza kwerekana ko mu Rwanda tugomba gukora, mu Rwanda nta kibazo, mu Rwanda ni amahoro, isi yose izabimenya ko nta kibazo na kimwe dufite. Arakoze cyane RJ the DJ kuva mu gihugu cya Tanzania ndetse na Hugos kuva muri Eritrea, ariko uyu munsi uri gukorera hano akaba ari ikintu cyiza cyane. Uyu munsi dufite amahoro, dufite umutekano, dufite igihugu cyiza gitumira abantu benshi benshi batandukanye, aba ari ibintu byiza cyane. RTV versus Oros, komeze ugire ibihe byiza.